Ebana, Wema Sepetu ameyakanyaga mara baada ya kumtakia happy birthday Mheshimiwa Majizo na kuhusishwa kumuibia Lulu mume. Yaani Wema Sepetu bwana kahusishwa na wizi wa mume wa Elizabeth Michael Lulu. Sasa inawezekana pia unajiuliza kivipi vipi imekaaje hii hapa, lakini nikujuze tu pia kwamba Wema Sepetu amelitoa jibu pia kwa kuhusishwa na skendo hiyo. Bongo kuna vitu ni vidogo sana, lakini hukuzwa siku zote, na unavyojua pia Mbongo mpe title habari anakuja nayo mwenyewe, au vipi vipi mtazamaji? So saa hii hapa inawezekana unatamani kuzungumza na mimi ama kuniandikia ujumbe, unaweza kupita hapo chini place imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Kama uko na jambo lako lolote lile unaweza kuniandikia hapo chini. Kama umekerwa pia na hii hapa, unaweza kuniambia pia kwamba kiukweli limenifika hapa mimi pia kwa hiki ambacho kimezungumza. Lakini Wema pia ametoa jibu, lakini sio jibu tu, matusi pia ndani yake makari baada ya kuhusishwa na story hii. Story imekaa vipi? Mimi naitwa Samba, kazeni wako hapa. Though pia leo siko poa sana kiafya na sauti yangu pia ina majanga, lakini sio mbaya, najua unanielewa vizuri na unanipata safi kabisa kutokea popote ambapo unaitizama Hot Chamber saa hii hapa, yani sasa hivi. Ukiniombea pia Mwenyezi Mungu atakuzidishia pale ambapo umetoa, yani kupoteza muda wako ukasema so kesi, ngoja nimwombee mwamba awe poa ili tuendelee kuburudika pamoja, yani pamoja kupitia hapa hapa Hot Chamber. Ikiwa ni fresh Sunday, najua tunaenda sawa na unaenjoy popote pale ambapo unaitizama Chamarawana. Mimi pia najisikia furaha freshi sana tu. Kama umeenda kanisani pia safi, msikitini je, na huko kwengine kwengine watu wana dini nyingi bwana. Sasa ili mradi tu unayemwabudu ni Mwenyezi Mungu, mimi naenda tunaenda sawa. Kuhusiana na kuabudu vitu vingine, so kesi, imani ya mtu ni imani ya mtu tu bwana, au vipi? So sio kesi. Nirudi kwenye kile ambacho kimefanyika baada ya Elizabeth Michael Lulu kuendelea pia yeye kumtakia mumake hizi hapa wishes za birthday na vitu vingine kibao. Lakini pia nimeona kuna sehemu kuna mtu amemdisi hivi Elizabeth Michael Lulu baada ya yeye kumtakia mume wake happy birthday siku ya leo, ikiwa zimepita tayari siku kadhaa. Elizabeth Michael amekuwa ni mtu wa kuchelewa sana kumtakia mheshimiwa siku yake ya kuzaliwa, ambapo nafikiri zimepita siku mbili bwana, ilikuwa ni juzi, yeye kaandika leo. Da, noma sana. So watu wanasema, kuna mmoja amemuuliza kwamba yani wewe toka juzi huko leo ndo unamtakia mmeo birthday. Elizabeth Michael bwana akasema usinizingatie sana, mimi hata mwanangu tu huwa nasahau kumposti, itakuwa mume wangu. Lulu bwana ana majibu sana. Sasa ngoja nisome kile ambacho amekiandika Wema kwa ajili ya kumtakia happy birthday Mheshimiwa Majizo, halafu kikatokea kilichotokea bwana bwana. Ndio maana basi tutakuwa umesikia watu wanasema oh, fumanizi la Wema na vitu kama hivyo hapo. Hiyo hapo ni kwa sababu ya Mbongo kimpa title habari anakuja na mwenyewe. Wema ameandika happy birthday to my brother bossy friend, live long to bro, miaka 100, na hapa ameandika pia too much love from me to you. Hapa mbele pia ameandika the professor himself. Sasa akamtagi hapa mbele Majizo, Majizo ati Majizo, au vipi bwana? Sasa kuna mwamba kajichanganya hapa, huyu ni shabiki bwana. Yeye anasema hukawii kuzoa waume za watu. Huyu anasema huyu nani sasa, kuwa makini Lulu. Huyu ni da bwana, huyu mwamba kumbe alimkoroga udada. Ni mwanamke pia anaitwa Regina. Anaitwa Regina 8383. Ukipita kwenye ukurasa wake kwa kuandika hilo jina utamkuta pale, unaweza kuzungumza naye pia. So ameandika hivyo, hukawii kuzoa waume za watu, huyu ni sasa kuwa makini Lulu, huyu ni jamani, hapa mbele ameandika neno gumu, inabidi nilipunguze kidogo. Alikuwa anamaanisha Wema Sepetu ni mwanamke ambaye hachagui mwanaume wa kutoka naye, yani yeye ukiweka bwana wako anapita naye na 100. So hicho ndicho alichokimaanisha. Though yeye hapa ameweka maneno makali kidogo. Wema Sepetu amemjibu hapa chini, anasema jamani, Wema hili hata kama nitatumia tafsida sijui nisemeje, lakini kwa mara ya kwanza Wema ametukana tusi kubwa sana. Najitahidi kupita na tafsida hapa pagumu hapa. Lakini kwenye kitu ambacho amekiandika Wema nikuambie tu, humu ndani kuna neno limetumika wachawi, limetumika kukaza.
Nikiendelea nitaharibu ese. Kiukweli Wema kachafukwa, na hii ndio story sasa hivi kwenye mitandao zetu kwa Instagram juu ya kile ambacho amekijibu Wema Sepetu kwa shabiki yake huyu kwa kuonyesha chuki ya kitu ambacho amekiandika. In short, Wema amekasirishwa baada ya kuambiwa kwamba yeye ni mwanamke wa yoyote. So makini Elizabeth Michael awe, kwa sababu muda wote Wema atapita naye. So Wema ametukana bwana. Lako ni lipi? Ilitoa Hot Chamber.